Tulipewa tu kama ni 300,000 dollars tufente campagne, après tukuvote anje zote bale ba Burundi bakwaki tena. Gouvernement yenu Kinshasa ilitupatia 300,000 dollars tukie tubadanganye, tufente, tuzikule, tulete manje, tufanye fanye kidogo. Sasa tulishachoka.
Tuko na sie ba responsable na sie tuko nalumizwa na hii situation. E kama unatafuta kuyua situation ya mairie, d'abord mwe ba société civile naweza waambia kama des fois mnaendaka à côté.
Na kusalimu mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoniona nipo hapa. Hapa ni kwenye maeneo ya boda ya kuvuka kuingia katika nchi ya Burundi, ambapo mashirika ya kiraia yameamua kufunga njia. Kama unavyoona nyuma yangu, mashirika ya kiraia yameamua kufunga njia kwa sababu wanataka serikali iweze kusema jambo moja kuhusiana na hali ya barabara ambayo maji ya Ziwa Nyangara yameweza kuingia kabisa barabarani na kuweza kufunga barabara, hivyo kusababisha watu kupita kwa shida kabisa. Hivyo nitakuomba uweze kuungana nami ili kwamba tuweze kujua na tuweze kuona matukio yote mwanzo mwenga mwanzo mwisho ya kitu gani ambacho kinaendelea hapa kwenye boda ambapo mashirika ya kiraia yameweza kufunga. Na hivyo nitakwenda kupa nafasi ya kuweza kuwasikiliza watu, baadhi kati ya watu ambao wamesimamia tukio hili la siku ya leo. Usisahau kama leo ni siku ya tariki 13 mwezi Februari mwaka 2024, tupo katika maeneo ya boda. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, na mimi ni Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera amesimama Sadi Le Prince ambaye anafanya vitu kuwa good. Kwa hiyo tuungane mwanzo mwenga mwanzo mwisho. Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa AC Company TV kwamba siku ya leo hakuna njia, hakuna watu kupita kabisa. Tupo hapa, nipo na watu wengi kabisa ambao ningeweza kupata nafasi ya kuweza kuongea nao, tutaweza kuwasikia wakiongea maneno mengi sana kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea leo tariki 13 mwezi Februari mwaka 2024, tukiwa katika maandalizi ya kuweza kusherehekea sikukuu ya wapendanao katika ulimwengu mzima, lakini leo wameamua kufanya jambo moja ambalo ni kubwa sana. Haya ni mashirika ya kiraia ambayo yanaendelea kufanya kazi zao katika jiji la Uvira, na hapa nipo na mmoja wao ambaye nahisi kwamba ndiye kiongozi. Mzee, ujambo?
Jambo jambo.
Jitambulishe kwa majina.
Mafikiri Mashimango, mratibu wa shirika jipya la kiraia.
Aise, kumbe nipo na mtu mkubwa sana hapa, ni Mafikiri Mashimango ambaye ni mratibu wa shirika jipya la kiraia. Nipo naye hapa siku ya leo, nimeona kwamba mmeweza kufunga barabara hapa kwenye maeneo ya boda ya kuvuka katika kuingia katika nchi ya Burundi. Kwa nini mmeweza kufanya hivi?
Nashukuru bwana journaliste par rapport na swali. Acha nikwambie kwamba watu wanateseka siku mingi zaidi. Nawaza kwamba umejikaza kupita hapa na unaona maisha watu wanapita emo. Leo partie ya kabambi ya sana ya frontiere inayala maji, na kwetu kama shirika jipya la kiraia tulipata kwa muda kuona viongozi na kuambia kwamba hali tuko naishi frontiere haiwezekani, inafanya haya ku serikali au kuraia ya Kongo, kwa sababu unajua kwamba tuko na mpaka na Burundi na ambapo ke barabara inaonekana hivi inaleta aibu sana. Tuliona viongozi au niveau ya mairie na au niveau ya province kuambia kwamba ile hali iko frontiere haipendezwe kwa vile. Kwa sababu ya nini tunalipa matax yenye serikali inapaswa utiliser ile makuta kwa sababu ya intérêt yetu. Na ambapo tuliwaona, tuliona majibu hakuna. Tuliwahi même kuandika kibarua kuambia kwamba ikifika siku ya kwanza ambapo hakuna makazi fulani inafanyika pale ku mairie, ku niveau ya frontière, hakuna kazi mu niveau ya tronçon ya frontière Kavimvira. Na ndio maana leo à partir jana tuliona kama hakuna ibisha fanyika, tumeita raia tumwambia kwamba hakuna kazi mu niveau ya frontière mpaka gisi tutaona kwamba makazi imefanyika, kwa sababu unajua kwamba mairie ina collecte franga na zile pesa wana collecte inapaswa kukuwa nasaidia Uvira kufatana matatizo tofauti, mais aussi province ina collecte franga, pako franga inatoka ku Uvira inaenda ku province yenye inapaswa wakati shida nafika Uvira, zile pesa zinapaswa kurudia kutatua matatizo ya Uvira. Shida mara mingi unakutana ambapo shida inaonekana hapa, tulishangaa zaidi kwa sababu tungekuwa na viongozi vizuri mu niveau ya province, wakati hii misiku yote tuko nahangaika ku niveau ya frontière, pangikia hata délégation kukuya fanya ma étude kuangalia inaweza fanyika, kwa sababu sisi kama shirika jipya la kiraia tunasema kwamba ke mu niveau local, mu niveau ya mairie, kufatana na hali yenye tuko nayo frontière, pako vitu vinaweza fanyika kwanza ya kusoulager batu, comme gisi mu niveau ya province pako ma petits travaux inaweza fanyika pale, inasaidia d'abord watu kupumua, kwa sababu inafika wakati wanamke wanabakia buchi, inafika wakati ke itafika na ishaanza watu wa mingi wanamke wataugua ma infection du kufatana na maisha wanapata hapa ku niveau frontière. Na ndio maana tumesema kwamba trop c'est trop. Raia imeshimama kusema kwamba Ile mapesa wanapata yenye mu niveau province wanapata, mairie napata, inapashwa kuwa ni pesa inaweza kuwa natumika kwa intérêt ya sie raia, ambapo watu waelewe kwamba haitakuwa kwa intérêt yao privé kama ba autorité, mais plutôt il faut bakuwa na kuwa na souci ya niveau ya kutumikia raia. Na ndio maana leo tulishuka, tulilomba vitu viwili kwanza. Banaweza kuremblayer, yani kutia ulongo mafasi tofauti kajua kupermettre passage, mais aussi kutia mabuses kajua kupermettre maji kupita. Ile mambo ikifanyika mu niveau ya province locale itasoulager raia ya Uvira, na ndio maana leo tumeamua kwamba tumeita watu na tunashukuru kwa sababu watu wamesikia appel tumefanya na tunaendelea. Na sisi tunasema kwamba watu wanauliza kwamba eske itaendelea? Oui, kesho inaweza kuwa kama itaweza kuwa pasi kuwa tena kazi, ambapo kama leo hakuna maassurance ya kusema kama makazi fulani itaanza kwa juu ya kutusoulager maisha ni tunapita leo ku frontière. Donc voilà par rapport na swali uliuliza, bwana journaliste.
Lakini mheshimiwa mratibu wa shirika jipya la kiraia, huoni kama hili swala litaweza kuyumbisha uchumi kabisa wa watu wa huko Kavimvira, kwa sababu wao pia wanategemea kuvuka Burundi ili kwamba waweze kujipatia kipato kidogo?
Raia ya donc viongozi wanapaswa kuelewa kitu kimoja. Mara mingi wanaolomba raia iheshimie makataba fulani, masheria fulani, ambapo ngambo yao wako na shida kuwa na shemia sheria, na kama inafika leo itakuwa na impact bien sûr kusie sie raia, kwa sababu maisha tuna dépendre na Burundi mwa ile mouvement, mais aussi nao watapoteza kama serikali. Nataka kuambia kwamba mambo iko nafanyika Bukavu haiko kwa kusaidia Uvira, kwa sababu ndaweza kuambia pako camion napitaka hapa ya Amstel yenye nakuwa nalipa $2500, or mu semaine hapa tunaweza pata 10 ya 15. Donc mu niveau d'abord ya ile kakitu kadogo, Bukavu inaweza ingiza $30,000 mupanda une semaine. Or tulipata tena mafuriko hapa Uvira ambapo province ilituma tu dolari 5,000 kukia saidia Uvira. Ile inaonekana kama ni shida sana yenye viongozi hawana upendo na Uvira, na ndio maana tunasema kwamba ile yote mashida tutapata kwa hii frontière, ma impact négatif kwa juu ya maisha ya watu, tumeitika sie raia, lakini tunapenda tulete viongozi kuelewa kwamba hatutaendelea kuwa mwa hii maisha ambapo wanacollecte makuta inapashwa kutumika kwa intérêt yetu.
Mheshimiwa, kwa maana hiyo nataka kusema kwamba serikali ambayo ipo Bukavu haiangalii Uvira?
Ndaweza sema kama iangalie Uvira kwa sababu mara mingi tunakuwa na matatizo za kabambi, inalomba viongozi wa Bukavu ikuye iangalie maisha yanaendelea wapi ya Uvira ifanyiki, na nisha kupa preuve par rapport na makuta iko collecté za province kwenda Bukavu, watu wa Uvira wawezi kuwa wanapata shida kama ya maji hivi na washindwe kuwaza nini inaweza fanyika. Ile ni kutukana raia ya Uvira.
Na unahisi ni kwa nini serikali ya Bukavu haitaki sana kuingilia mambo ya Uvira?
No, iko clair ni manque de volonté politique. Donc pangikuwa viongozi wako na ile souci na kupenda kusema kama wako pale kwa sababu ya kutumikia raia na waza kama ingekuwa na matatizo. Na sisi acha nikwambie kama tunaenda même ku mairie, tunawaza kwamba que même mairie à partir mapesa wanapata, wanapaswa zile pesa kuziutiliser par rapport na shida ziko hapa Uvira. Na ndio maana kuinformer kama musiku zinakuja, sisi kama shirika jipya la kiraia tutafanya action ya kabambi kuambia serikali ya mairie kumwambia kwamba tunapaswa tujue pesa tuko na ngapi, kwa sababu raia iko na droit yake ya kusema kwamba tujue pesa ni ngapi, pour que tujue dépense nafanyika nini, na sie raia tutakuwa na lomba nini, kwa sababu ni franga zetu na tunapaswa kuwa najua nini iko naendeka.
Lakini tupate kabisa muda wa kuweza kuongea na mama, tumsikie maoni yake pia. Mama, habari yako?
Mzuri kidogo.
Kwa majina unaitwa?
Solange Nglene.
Unahisi kwamba hili swala ambalo mmelifanya hapa, mnahisi kwamba serikali ya Uvira au meya, serikali ya meya ya Uvira unafikiri ina uwezo wa kuweza kutatua hili tatizo?
Ndiyo.
Kivipi?
Ni wakitaka wanaweza kuitatua. Kutokuitatua ni kutokutaka yao, kwa sababu hii njia hii inaingiza milioni ya pesa kila leo kila kesho. Kutokutengeneza hapa ni kutaka, ni kusudi yani.
Unafikiri kwamba hili swala lipo katika uwezo wao au ni katika uwezo wa jimbo la Kivu Kusini?
Oh, hii hata wao wanaweza wakasaidia. Hii angalie mpaka jimbo tu ama gouvernement national, hapana. Hata wao mairie inaweza kufanya ta kaacte kidogo. Tunaona kama ilishindwa, gouvernement provincial isaidie, mais na mairie na gouvernement provincial national vyote ni yale yale.
Na una lipi ambalo unaweza ukaongea kwa ajili ya serikali na unaiambia serikali nini?
Mimi naambia serikali ijue kama Uvira ni mwingine Yenye kuishi yemo Wakongomani, na siku zote wanapenda kutuonelea sana. Hata barabara ya RN5 sisi tu ndio tunakosaka, vitatumikiwa huko Malubumbashi, Kinshasa na pengine sisi huku waliweza kutuahidi na kutudanganya sana. Ona hii barabara hii hapa juzi walituambia kama ministre wa ITPR anasema yeye peke kumedia kama atatoka Uvira barabara ishatengenezewa. Me mpaka saa hii tuko tu muyale yale matope tu na bulongo. Nitakwambia gouvernement hivi, batusaidie batutengenezee ile fasi. Sie kama bakina mama hatutaendelea kwa tunatembea buchi mbele ya batoto, tuko tunabana manguo pandishe njoo yue vuka nani uvuke mufereji njoo yue endelea kuvuka ngambo ya pili Burundi. Hapana, hatutakubaliana na ile. Tuko tunatoa pesa usiku na mchana ya matax, na sisi tunalomba watengeneze bila shurti, watutengenezee na sisi kama vile raia tujisikie kama tuko huru mwinchi.
Lakini pamoja na hiyo tuweze kupata muda kabisa wa kuongea na Mheshimiwa Lumia, tuongee naye kwanza. Mheshimiwa, habari yako?
Salama ndugu yangu.
Siku nyingi kabisa.
Nashukuru sana tena.
Naona kama umechoka choka hivi.
Sana, tuko wenye kuchoka kabisa.
Vipi, tueleze kipi ambacho kinaendelea kwa upande wako wewe?
Niko na huzuni sana kuona mairie ya Uvira na coordination provinciale ya gouverneur inashindwa na kugérer problème nyiko kudwanye ya Kongo hapa Kiromoni. Kuona barabara inaharibika lakini hawawezi kitu. Hiyo inatupa huzuni sie kama vile Wakongomani wa hapa Uvira zaidi zaidi vile.
Na unahisi kwamba tatizo ni nini haswa?
Tatizo ni utawala mbaya. Tatizo kubwa ni utawala mbaya. Ndiyo. Kwanza mairie iko na taxi. Zile taxi za mairie kumwanga pale haina gharama ya mingi, haiwezi fika hata $1000. Mairie yo peke iko na bunusu beni. Mairie yo peke itaweza kamata hata bajene bale bazalendo bakujitolea bataweza mwanga ile bulongo pale, lakini mairie haina besoin na population yake.
Kwa hiyo wewe kama wewe una lipi la kuiambia serikali ya jiji la Uvira, serikali ya Kivu Kusini na serikali pia ya nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla?
Nitaanzia kwanza ku mairie. Mie selo mie naona mairie na shindo. Juu iko na tax na ile tax tu yake ile franc inatumikaka kazi gani? Na kama natuambia ile franc inaenda mu trésor public, sawa. Asa kama inaenda mu trésor public, pourquoi pas bezo yua kama Uvira pako shida zenye ziko najitokeza, mais ni ku niveau national, ni ku niveau provincial, na ku territoire na ku mairie aba répondre kitu concernant magumu yenye ku Uvira. Mie nitaweza sema ni kubadilisha équipe zote zenye ziko na ku province kutoa gouverneur, na ku mairie kutoa maire de la ville, na s'il s'agit na ba chef ya DGM wote ni kutoa juu. Meme ukiona kwako kumulango kuko mavi, we baba utoe ile mavi, yani unapenda ile mavi bakie pale.
Unahisi hilo swala litawezekana? Lakini
Itawezekana kama president de la republique anasikia malalamiko ya raia, inaweza kuwezekana. Ni kubadilisha. Mie Lumia nikishindwa mu société civile, nitaacha na chia wengine bebe taweza tumike ile kazi kwa faida ya raia.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama ulivyosikia, hao walioongea ni watu ambao waliweza kuandaa maandamano haya ya kuweza kulalamikia kwa ajili ya ubovu wa barabara. Kama unavyoona, kwa kweli boda imefungamana, maji yapo mengi sana, ili kwamba watu waweze kufika boda na kuvuka Burundi, na inaomba nguvu nyingi sana. Watu wakina mama wanasema kwamba wanabaki uchi mbele za watu. Da, hilo swala limenipa uchungu kabisa na limenipa uchungu. Ni swala ambalo serikali kwa kweli ingeweza kufikiria jambo fulani. Kama ulivyotoka kuwasikia wameongea mengi sana, lakini pia tuweze kusikia raia nao pia wanasemaje. Tupo hapa, mzee amechacharika kabisa, amechachamaa, amekwazika na hali hii. Vipi mzee?
Ewa, mimi nashukuru lakini nahuzunika sana. Inchi mwajisifu mali, mali ni ya kutia nyinyi franga yenu kumifuko tu. Eh? Mugini batu wa taxi batu nalipa mameri mani. Sasa unashindwa hata kuisa kudevie mai au kutupa kifusi kiji nani bulongo bunyanguke.
Lakini unayemwambia hivyo ni nani haswa?
Baru ne?
Mimi au
Mwenyewe wa inchi ni serikali ya inchi. Basi ni Tshisekedi mwenyewe anakula vitu vyake. Watu promettre tutafanya hivi, utaenga mwingine na maneno. Mugini utaujenga na maneno. Ni vitendo ndio vinajengaka.
Kwa hiyo kipi kifanyike kwa ajili ya kuweza kusolve hili tatizo?
Ewa, tatizo hii kuisolve, waongozi hawa wote ni wenye kuoza. Bali pacha kututupia hata udongo, mchanga ukisha na nyakula nyangua. Basi barabara na pembeni kwa maji wote inakuwa ni sawa sawa. Haina wiki hapa. Hii inakatika yote. Sasa mtafanyia madwani yenu ngona kulia franga mtaifanyia wapi? Njoo hiyo sisi tunasema tu bakuua muue, mkufanya mfanye sisi tutaongea tu.
Kwani mzee unaitwa nani kwa jina?
Mimi naitwa Ngunga wa Mali.
Asante sana.
Sawa sawa. Asante, nashukuru.
Kwamba mairie haiwezi kufanya kitu hapo.
Mairie inaweza kufanza kitu hapa kama piko volonté. Tulisha changer sana na maire de la ville titulaire, tulishajaribu kumpatia même des stratégies. Tapana mfano yenye iko karibu, yenye iko concret. Bukavu, Goma, tous les ronds-points za Bukavu na Goma hazitengenezwake na mairie. Mairie anaandikiaka soit Vodacom, soit Airtel, soit Africell, na banafanza ku rond-point vitu vya muziki ile tununaka Bukavu. Haiko mairie ndio nabijengaka wala gouvernement. Pourquoi pas Uvira mwezi kuna ile ma stratégie? Vous évitez bale ba opérateur économique ba Vodacom, munabambia voilà, sie umu muville tulipenda mu contribution yenu munaweza tufanyia hivi hapa ku monument avec des tubes, des tôles, munafanza na tunabaruhusu munafanya ile marketing yenu ya kuandika leo ya Vodacom.
Sasa hatuwezi kurudia msije.
Tutarudia msije, nilipenda nikurudishe mairie kidogo yene mairie iko nayo, pangelikuwa volonté inaweza kufanza nini yene tunalomba kwa sasa, parce que tuko informé juu ya hii barabara.
Puisque pale inaweza leta débat.
Peut-être betu ba mingi abajui habari ya hii barabara. Tunajua hii barabara mairie haiwezi ijenga, tunajua hii barabara province haiwezi ijenga, tunajua hii barabara même gouvernement central juu ijengi il faut ilombe franga ku Banque Mondiale, parce que ni Banque Mondiale ndio inafinansaka ma route nationale. Hii barabara iko mu séminaire tulikuwa imo ya mwisho wakati ya gouverneur Cishambo, bali finansaka wakati ya corridor central kuunganisha ma frontières zote. Franga ilikuliwaka, balianzaka na entreprise ilikuwa inaita Safricas ya Rwanda, ilianza mwanga budongo hapa, watu wakaona franga ikakuliwa na nini, bikaenda vile. Na waza tu kama leo tungaiki na problème East Africa Community, ni juu barabara. Ba Burundi wanasema hatuwezi ingia East Africa Community, balipoze question tatu. Il faut na sisi tuko na barabara mzuri, sécurité na coopération commerciale. Vile vitu tunavifanya. Maire de la ville, hapa nyuma yangu nikileta 10 bennes kwanza benne hautazilouer, c'est à vous kuita tu chef wa OVD hapa, wa OVDA na wa office de route, anakia ku bureau yako, unamulomba, lui il fait message ku grand bureau ya Bukavu ke mairie na tulomba benne, batakupatia benne. 10 bennes ya majiwe ukimwanga kwa ile kwenye mai iliingia. Acha nichore mai hii. Tukimwanga 10 bennes ya majiwe itafikia mwa hii niveau ya hapa. Tunakamata benne ya gravier tunatia pale yule. Ule mwekuna kali kagari kadogo. Olie kakuye kashuke hivi chini njo kapanda. Kanapita kanapita ile ya majiwe, hakutakuwa problème. Ule mama yetu paysan mwana toka kule kwetu Ndunda Kiguru iko naenda kumhospitali. Olie afike hapa vule manguo atapita ile majiwe. Juu mai kutamwishia hapa. Na mie gisi najua mairie iko na ile uwezo wa kuifanza. Juu ni affaire selon ma calcul nilifanza. Haiwezi tukute même 5000 $. Oui, na mairie haiwezi kosa 5000 $. Ça je m'assume, mairie haiwezi kosa 5000 $ ya kumwanga même benne ya majiwe de façon gari zisichimbe ziingie mule ndani.
Wenye toka chef de chantier hapa. Tutatia hapa.
Maire, je suis le PCA, mi siko d'accord ya kusema tutalever hii activité yetu leo. Siko d'accord. Kama ni kudanganyiwa, tushadanganyiwa sana. Balikuya hapa bakasema bana lancer kujenga bureau ya DGDA. Nilimfuata ministre, nilimwambia ministre, acha kudanganya raia ya Uvira. Hapa ndiko babako alikufiaka. Kaburi ya babako iko hapa Kasenga. Entreprise ilikuya, inauguration ilienda. Tulilancer na weye maire de la ville ukukuwa na titulaire wako barabara, anatuambia bana lancer frontière Kalundu. Tulilancer, tukakata ruban, tukapanda mu machine, tukamwanga budongo. Après kuenda entreprise inatuambia kweli, société civile, acha tuambie kweli, tulikuya ni mu cadre ya propagande, tulipewa tu kama ni 300,000 $, Tufente campagne après tukuvote anje zote bale ba Burundi bakwaki tena. Iliksi ya mwisho iko kama na 2 semaines ndio inapita. Ile double cabine hapa. Ya mwisho ilipita hapa. Na wazia mwenye anashimamia kuangalia ma sortie na entrée ya ku DGDA hata ni contredire. Ya mwisho ilipita hapa. Ile Elixir ya double cabine. Haikurudia Papa Didier. Haikurudia. Yeye ndo wa DGDA mwenye ana contrôler magari. Ilirudia. Bakasema me gouvernement yenu Kinshasa ilitupatia 300,000 dollars tukie tubadanganye, tufente, tuzikule, tulete manje, tufanye fanye kidogo. Sasa tulishachoka. Maire, tuko bakongomani, tunapenda hii Kongo sie bote. Tusaidie juu tuache hii, tuone unaanza kitu fulani hapa kwa hii mai inasumbua ba mama yetu. Tuone de ben. Il y a encore le temps, il est encore 14 heures, unaweza fanyisha réunion d'urgence. Tuone beni zinakuja zinaanza mwanga majiwe. Nous avons des ingénieurs ziko hapa. Tuko na entreprise ziko hapa. Za ba nationaux na za ba étrangers ziko. Kama ingénieur bakiwa superviser quand même tuone activité inaanza ndio tunaweza lever. Yeni tuko tunafanza ni kwa intérêt yako na mie. Imagine juzi juzi mtu anatoka ko Alaguni. Hopital General inamwambia inabidi ndo fanye scanner ya kichwa. Alifika na gari mule mumai. Gari ikazimika ikakunywa maji. Banashindwa kutoka. Bakasukuma gari. Ule mtu wakamtoa wakamtia mwingine gari. Leta balibambia il faut bafanze jonction na ambulance ya Kira. Me mtu alifika balimtia mu ambulance, kufika tu Kajaga mtu akakufa. Retard mai. Koro yake itakuya samedi hapo Uvira. Retard mai. Tungelikuwa tuko mu mainchi zingine za mzuri, ule mtu alipasha kushitaki mairie. Maire, avec tout le respect, tunachoka maire, tunachoka. Tunachoka maire, tunachoka, tunachoka. Kama ni kudanganywa tutadanganyiwa. Tusaidie tuone tuka kitu fulani kekanaanza na si tuleve hii. Namalizia pale.
Je vous demanderai acha tujiretirer pour quelques minutes et puis on vient kujiprononcer avec tout le respect.
Na mimi nilikuwa la kupendekeza kweli, niko mambo na
Nilisema kwamba Bali Patrick, nilitaka sema kwamba sie tunajua hivyo vitu watu wako nasema na tu, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Maintenant, kenye tunaweza sema sai, monsieur le maire, atukuya kugotana hapa. Nous nous savons très bien kama la mairie iko na quelque chose anaweza fanya d'abord en termes ya petits travaux yenye naweza kuwa complété.
Pardon, sifikie kule puisque sujet ingénieur ashatoka pale, anaenda wapi ingénieur?
Ndiyo.
Alikuwa analia hapa, iko wapi? Iko wapi?
Engineer wanambeba huko.
Ingénieur.
Wanambeba kule kule.
Ingénieur yeye anasema kama 5000 dollars inaweza maliza hapa hivi. Si mimi nasema s'il vous plaît, na uta nani puisque hatukukuya kufanya ba débat hapana. Nilipana message yangu, je suis venu vous solliciter. Na comprendre? Eh? Est-ce que mnaona nilikuwa accompagné na conseil de sécurité? Ni la polisi tu nilikuwa naye na ni mtu moya. Vous comprenez? Donc kama ningependa leo ni réquisitionner état major ningekuya nayo puisque njo force yenyu ni peuple na mimi niko na force yangu en tant qu'autorité yenye naweza fika ku mais hatuko pale. Je vous respecte et je respecte kazi mko mnafanya juu iko natufungula macho, mais tuambiane ukweli, una comprendre eh? Na tusaidie mwingine yende mbele, vous comprenez? Souvent mimi nakala katalia kwa watu wanasema avec tout le respect, kisha wanaanza kuniingiza ma wanaambia machobo machobo machobo. Donc c'est-à-dire nous sommes venus parler avec des responsables. Tuko na sie ba responsable na sie tuko nalumizwa na hii situation.
E kama unatafuta kuyua situation ya mairie, d'abord mwe wa société civile naweza waambia kama des fois mnaendaka à côté ya plaque, à côté. Miaka 5 turaiku tuko mu mairie, jua nini hamuya kufanya hata mgomo mkwe kuangalia franka ya mairie inakalaga wapi? Miaka 5 juu tukue kuévoquer hapa, et surtout que c'est votre droit ya kuyua qu'est-ce qui se passe à la mairie. Hamkuifanya, c'est votre responsabilité. Il faut muassumer des fois ba responsabilité zenyu. Mais maintenant hapa tulikuya hapa juu ya kuweza kunégocier na mwe par rapport à hii situation ya nani. Il y a des démarches, s'il vous plaît. Ni juu kuya na ba papier ya ba lettre mbalimbali. Wakati mwingine mona kwa hiyo unatoka na mimi naingia pale juu ya kuweza kunégocier, kuangalia qu'est-ce que nous pouvons faire au niveau ya kwetu juu ya kuweza kuaborder hapa. Et ile siku, c'était jana, tulikuwa avec toute une délégation ya techniciens kule OVD, kama ceci cela, mtu kanasema OVD pa yue réalité ya OVD hapa, anasema office de route pako ba réalité za mingi amuyue. Tunafika, tunakuya dans le cadre, puisque hatutaikala na partenaire kama hatuna plan ya kazi. Na comprendre? Ndio maana tulishuka na ba technicien. Bakuye baangalie, utambie. Sipo anasema mambo ya biz. Mungu anasema biz. Ba technicien wanasema kama hapa hakuna mambo ya biz. Juu ya nini? Juu mai huku, mai huku. Bise na kana servir kupitisha mai ya kwenda ngambo ingine. Mais Tanganyika napanda huku, nani naye napanda, sasa bise za servir kunini? Donc banatuonesha effectivement qu'est-ce que nous pouvons arriver à faire. Ba carrière tuko nayo iko hapa. Ba machine tu njo inatukosea, tutaikala autour d'une table et nous allons vous inviter. Hii mambo yote mnaisema mbele ya technicien, bana bafungula, wanaambia itakuwa hivi na hivi na hivi. Mais je vous assure que dans cette démarche là, nous allons commencer du travail hapa. Kwenye tutaishia, nafikiri mweye mtakuwa mko licho ya raia, mtaangalia nini iko nafanywa. Mais kwa kuweza kuandika pesa za démarche tuko nayo en faisant ceci, alors à ce moment là je trouve vraiment que pale kabisa muturumie, mutusikilie ile ndani tuko dans kama hatuko tuko tunafanya kitu pale, ça va. Le passé, ça ne nous regarde pas. Ce qui nous regarde, c'est l'actualité ya hii kitu ndio tuko nasumulia hapa hivi. Tukiniambia sema le passé ya mairie, bon, mimi niko intérimaire tu ya hii mwezi hapa, je ne saurais vraiment pas te donner la satisfaction. Mais mairie iko yenyu, à tout moment vous pouvez venir, on va parler sur ça. Ce que je vous demande seulement, peut-être vous vous retirez pako mingi ha inaweza leta débat mwa mrefu, mais nous sommes des responsables, nous vous en supplions, nous sommes venus en tant que des responsables na kuwaheshimia juu wanasema ambao mnapatiaka des fois wengine wako wanaanza kusema, oh no, jua nini société civile, nouvelle société civile tu tunakaa tunawaogopa. Hatuwaogopi, hapana. Tuko conscient que mambo mnafanya ni une réalité et que à un certain moment comme ça, franchement, hii mtu anaangalia hivi, ça fait très mal. Donc kama mnaweza jiretirer, mtupatie réponse, ça sera vraiment très bien. D'accord.
La mairie iko na compétence ya kukamata maemprunt pour l'intérêt local. Nawaza
Nous en avons. C'est parmi ba nani.
na La mairie naweka caisse mu banque et cette banque là iko na droit kuya kureku pour demander emprunt kwa intérêt local. Là nous aurons le temps pour échanger ça, tutakuwa mu réunion. Atukia fundishana hapa, mais tulikia complétane. Pour l'intérêt ya Uvira et pour la demande du Conseil de sécurité, tunaitika demande. Mais avec tout le respect, monsieur le maire, c'est l'intérêt de la population uviraise ndio kwa en danger et de manière générale le peuple congolais. Si le jeudi les décisions hazitakuwa kufaveur ya raia, permettez-moi de vous informer mbele ya watu wote, il y aura des actions de grande envergure yenye si raia tutasema ke tuliconsulte mairie, tuliongea, mais hakuna vilitusafiri. Nashukuru na Mungu atusaidie zaidi.
Ma parole et toute ma promesse. Ndio maana nakwambia kama tulifika na nani? Tulifika tu na. Una comprendre? Nikipenda leo naambia general, nipatie soda yako yote nishindie nende ku haiko hiyo table ndio nitafika kubomola, pana. Mais tulifika par respect puisque hii Inapana message déjà dunia mzima par rapport ya kuinterpeller. Na kama pako ba dirigeant beko na zamiri, hein? Et ce que vous venez de faire ici, ça doit nous réveiller. Donc mimi naonekana interpeller chaque fois ba autorité banataka wanaanza ba société civile, hapana. Société civile ni ba partenaire yetu. Una comprendre? Banaona benye sie hatukuona. Comprenez? Nawaambiaga mimi nasemaga hadharani, nasemaga hadharani. Moi je ne suis et je ne serai jamais fier d'être maire de la ville. Mimi niliishi Kinshasa sana na niliishi nilitembea nafasi mingi. Sasa nakamata mwenzetu anakuwa kunitembelea. Kisha mimi nakisha mleta hapa anakuwa akasema bana niko maire de la ville wa hii na hii barabara ya ngombe tuko nayo kule vile. C'est une honte. C'est une honte. C'est pourquoi effectivement à chaque fois, moi je suis rebellé, je ne suis pas fier de la façon dont mon pays est en train de gérer. Na nataka kuambia wengine hapa na nishawaambia président aingie anasema kama mboka wewe sala nini? Ekufa? Ekufa nini? Si votre commentaire. Jua ni président anafanya vile. Anawaambia vrai, hii nchi ishakufa. Enjoy. Sijui. Eske hii situation ya leo si ni ya zamani? Sasa mena kama tunalala sie bote, tunalala busingizi. Tunaendelea tuko batatuzika na un jour batatukimbizaka sie bote tunakimbia tunaenda ma pays étranger. Donc hii mouvement ya hivi il faut kuikamata mu sens ya démocratie. C'est la démocratie, c'est le pouvoir du peuple, par le peuple et pour le peuple. Na benye batasauver hii mwingine ni mwe benye nayo le peuple. Et c'est cela le respect que nous vous donnons. Nous ne venons pas nous incliner ou bien l'État, hapana, l'État iko service ya population. Population iko natuonyesha bwana, mtufanzie hii kitu. Et si moi j'ai négocié, c'est puisque tout simplement j'avais commencé déjà des négociations avec les partenaires. Et siku ya ine utabayua puisque tu seras invité. Kama tatuma pesa ya kama ni wengi utakuya mba hapana pesa ya pesa itakuwa kutulilia kule haitakuwa. Non, puisque utakuwa uleta chiffre ya 5000 $ pale bwana, hata mtu mmoja anaweza kwenda kuikopesha na kupatia yeye bwana, wewe tufanye ile barabara, utafika hapa wewe bora za regretter jinsi uliweza kwe. Ça demande vraiment des moyens et nous avons déjà fait des demandes. Donc il est siku maintenant, ça ne restait que les techniciens. Les techniciens nous ont donné ce qu'il faut. Tunaikala pas sur la table et d'ailleurs mnaweza tuaider kutuambia wengine wa partenaire tunaweza kugusia puisque ni Uvira yetu. Vous comprenez? Ni Uvira yetu.
Partenaire mmoja alikuwa tayari Mapasa, agence Mapasa.
Voilà par exemple. Voilà, or ule miss si am contacter watu.
Mais mlikuwa ndio umesikia ile habari?
Ba, nisikia hiyo habari, mais wakati nianza ba contact si amuona.
Tayari. Il peut contribuer même 20 à 30 bennes.
Si amuona. Par exemple. Sasa ndiye ngana partenaire.
Au moins 2000 dollars.
Ndio maana l'État mwenye anaweza kamata société civile mu mikono. Njo l'État wa kweli kweli ule. Parce que moi force zote ziko wapi? Ku ba citoyen. Donc nashukuru sana vraiment, ningerudia niko nalia sa vile PCA kama mungenikatalia kama amta lever nani, mais ndarudia avec joie et courage de façon que jeudi tufanye une réunion ya ba responsable. Et après pale kama unaona bina ambia groupe choc, ambia wana twende tu multiplier par
Ingine proposition munaweza saidia
Mais tulikuwa tunalomba maire de la ville pour réunion jeudi.
ouais. Ouais.
Kututumia invitation moja.
Hapana, deux seulement.
Deux.
Ah ouais.
PCA Cordon.
Ah. Ouais.
Ingine
Hapana, hapana structure zingine.
Mweye
Ndio benye activité.
SCP.
structure société civile deux.
Pardon.
Non, deux.
Cordon mwa ile réunion mtaenda mo jeudi, shi tutafika. Proposition mnaweza proposer kwa wakubwa babasaidie kwa hii macamion yenye iko hapa yulu. Zile camion zikishuka hapa 20 zinauza mwanga pale.
Na leo zinashuka
Mais kuziweza haziko za bashinwa, kuziweza sasa ni yebo.
20 ya ile ya Bashinwa
Jua tuyu watu wenye nazo. Hizi
Non, tutabaitisha, tushaingia déjà en contact.
Anda
Tushaingia en contact. Puisque des fois, angalia, des fois ba partenaire nyingine wako wanatuambia, wanaambia bwana, sie tunakaa tunalipa taxe ya l'État.
Miza anda logistique.
Una comprendre?
Ndio.
Sasa ile taxe ya l'État sie hapa ku mairie hatuionaki.
Hamuna hayo.
Una comprendre? Sasa mnakuwa mnachanganyikiwa. Mais tuko naanza kusensibiliser kuonesha watu bote bako na bana opérer hapa. Kama c'est pour leur intérêt. Una comprendre? Na njoo kisi bako na comprendre. Sasa wewe utachunga camion yako anguki hapa. Et pourtant pako possibilité ya ukiangusha camion pale, una perdre plus que mchango unaweza kuleta tunaangalia kisi na bako banaitika vraiment. Donc ni ile devis tu ilikuwa inakosekana.
Ndio maana tuna fixé pour jeudi et coïncidence jeudi na kaka jour ya réunion ya conseil de sécurité, conseil de sécurité yote itakuwa pale. Donc on va tabler sur ces dossiers. Et comme effectivement vous wako naambia mais aye tu mnaachilia hivi hivi, hapana, acha watupatie message na message ishapita, ishaenda. Vous comprenez? Ishaenda. C'est honteux, c'est honteux. Il faut kuwe sadiki njo uweze kufurahi na hii situation. C'est honteux. Habistahili hapa hata siku moja. Na hiyo mtu asikie kisi bako wanasema sema wao wanalipaka 2500. Ça révolte.
Pembeni ya ingine pays.
Eh, c'est révoltant.
Ingekuwa basi hata Masangi.
Ça va, en tout cas, merci beaucoup. D'accord, ça va comme ça. Eh, déjà, hein? Hapana.
Donc watu na
Eh, wana barrière. Barrière yenyewe hakuna sadaka mlipata kule. Hapana. Eh, bana.
Kama unavyotoka kuona mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, meya wa jiji alikuja kuomba kwamba mgomo uweze kusitishwa na kufanya makubaliano ya kwamba siku ya Alhamisi kutakuwa na kikao kwa ajili ya kuweza kuangalia jinsi gani ya kuweza kutatua tatizo hilo. Na ni hapo ndipo tumefika mwisho wa kipindi hiki. Ulikuwa nami Raja Le Prince, na upande wa pili wa kamera alikuwepo Sadi Le Pro ambaye anafanya vitu kuwa konki. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi, ambacho ni kitengo maalum kutoka kwenye shirika la AC Company Faith in Tomorrow Incorporated. Kama unavyoniona, suruali imeloa kabisa, ni kwa sababu nilikuwa nimepita kwenye maji na ni hali halisi ambayo tunaipitia kwa sasa. Tukutane katika matukio mengine hapo baadaye. Alamsiki.